Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Tupo eneo la kwa Moromboo Arusha, na kama unavyoona ni eneo ambalo kwa kweli kama hujawahi kufika Arusha, ukifika siku moja ningetamani uweze kufika, uweze kushuhudia nyama, lakini pia bei rahisi ambayo inauzwa kwenye hizi nyama ambazo zinapatikana eneo hili. Lakini pia tofauti na nyama kuuzwa, kuna wafanyabiashara ambao wamejiwekeza hapa. Kuna mfanyabiashara ambaye tayari yeye mwanzo kabisa wakati wanaanza alianza shughuli hizi, lakini alianza na mbuzi mmoja, lakini walikuwa wanagawana na mwenzake wanauza, lakini baadaye sasa hivi anakuambia siku kukiwa na biashara nzuri anaweza kuchoma hata mbuzi watano. Na hapa kama ushawahi kufika eneo hili au kama una mpango wa kufika hapa, nyama ni tamu sana, lakini unaweza ukapata kuanzia shilingi 5,000. Kuna majina ambayo wanatumia huku, kuna salala, kuna mbavu, kuna mguu. Mguu mmoja unaweza kupata mpaka shilingi 8,000, mguu mmoja wa mbuzi, kutokana na jinsi ambavyo utafika maeneo haya na kuweza kushuhudia. Sasa tuko na mama ambaye yuko hapa kwa muda mrefu, atatueleza jina lake alafu atatueleza uzoefu ambao yuko nao, kwa sababu anasema amekaa hapa kwa zaidi ya miaka 15. Kwa hiyo ni kwenye hii exclusive interview na AyoTV. Mimi naitwa Godfrey Thomas.
Kwa jina langu mimi naitwa Miriam Adam Mbise, ni katibu wa wafanyabiashara kwa Moromboo, lakini pia ni katibu wa wachinjaji wa nyama ya mbuzi. Kwa hapa sasa nina takriban miaka 11 tokea tumeanza eneo hili. Lakini nilipokuja hapa niliwakuta wenzangu waliotangulia wachache, lakini sikuanza na biashara ya mbuzi, nilianza na biashara ya chakula pamoja na chai. Lakini mwisho wa siku nilitamani na mimi kuanza kuchinja, kaingia kwenye eneo la wachinjaji, kaanza kuchinja mbuzi mmoja, tunagawana wawili. Lakini mwisho wa siku na sisi tumekuwa na majina sasa, tunaweza tukapata oda nyingi mahali, unaweza ukachinja zaidi hata ya mbuzi 5, 6, unaweza ukapata oda ukachinja hata mbuzi 10 na kuendelea.
Okay, faida ambayo pengine mwanzo kabisa ulianza na mtaji wa shilingi ngapi na sasa hivi hali ikoje pia?
Mara nyingi sana kwenye swala la mbuzi kwa kweli alihitaji mtaji, maana wapo watu ambao wana pesa zao, wanatafuta ni nani anayehitaji ili wakuletee uweze kufanya biashara na hatimaye ukawapa pesa zao. Ugumu wa biashara upo kwa kweli kama biashara zingine. Kwa mfano biashara kipindi hiki ni low season. Kwa hiyo mara nyingi sana unakuta unaweza ukachinja usimalize na tayari nyama ikishalala kesho hakuna tena, hauna tena soko. Na maana tayari inatakiwa uchinje tena zingine. Kwa hiyo biashara hii ina changamoto zake.
Na tupo na mtaalamu ambaye anachoma nyama hapo kwa muda mrefu, atatueleza hali ilivyo. Mambo vipi?
Mambo fresh.
Inakuwaje?
Mambo ni good.
Bana, umekuwa hapa kwa muda gani?
Hapa nimekaa takriban miaka 3 sasa.
Ehe. Kazi yako ni nini hapa?
Kazi yangu ni kuuza nyama kama jinsi unavyoniona na kukaribisha wateja.
Okay, mteja ambaye anafika hapa kwa mara ya kwanza afahamu bei. Nyie mnatumia njia gani kuwashawishi, kwa sababu vibanda viko vingi vya kuuzia nyama?
Kwanza kabisa tunamuita kwa ukarimu. Ukarimu ndio kila kitu. Na nyama yetu si kama jinsi unavyotuona sisi ni wasafi, tunaita vizuri. Na kama hapo unavyoona kidari shilingi 6,000, na kidari kama hichi hapa. Na magudi moni yake kabisa shilingi 6,000. Na kuna mbavu hii hapa shilingi 6,000.
Geuza.
Shilingi 6,000 kama unavyoona mbavu hii.
Mtu anashiba kabisa.
Anashiba vizuri.
Ehe, salala bei gani?
Ila salala kama hii hapa. Hii hapa. Hii shilingi 12,000.
Ehe, geuza.
Shilingi 12,000 na figo yake. Na kuna pia tunauza pia na ndizi. Kama unavyoona ndizi moja shilingi 500. Inakaangwa vizuri. Na pia kuna mambo ya ndani kama unavyoona mawashiwashi. Hii ni shilingi 2,000. Maini shilingi 3,000 kama vile unavyoona. Leta maini hiyo. Unaona maini kama hii imekuwa na mafuta yake mburunyi. Hii shilingi 3,000.
Inaitwa?
Mburunyi.
Kwa nini inaitwa mburunyi?
Ni mafuta ya ndani ya utumbo, sawa eh? Hivyo mtu anashiba kabisa. Na sasa mtu pia tunaweza tukamshauri pia labda nyama tamu, umeelewa eh? Hivyo.
Iko hapa ikishaiva.
Na inachukua muda gani kuiva?
Kuiva ni baada ya muda dakika 10, 15. Inategemea na unavyotaka wewe. Kama unataka ive pole pole, unachoma pole pole. Kama unataka ive una haraka, inaiva inachoma nyama vizuri so.
Wateja wengi wanataka nyama iwe ya namna gani?
Wateja wengi wanataka nyama ikauke. Ila tu kuna wale ndugu zetu wa Masai wanataka nyama isikauke, wanataka nyama mbichi mbichi.
Kwa nini?
Ndio mambo yao wanataka wenyewe.
Nyama ya mbuzi hapa safi. Anakulaga Arusha pabu mwache basi. Nyama mbuzi salala hapo karibu sasa kiongozi. Kuna salala hapo shilingi 12,000. Mwonyeshe nyama kabisa sasa kiongozi. Mwonyeshe nyama kabisa kiongozi. Hii hapa.
Kama hii hapa
Mafuta hiyo.
Mwonyeshe, mwonyeshe.
Hiyo nzuri kabisa.
Inaonekana. Hiyo mbavu, hiyo salala moja na mbavu moja.
Chumvi
Na wageni wako wanakuja kama hivyo kabisa.